Na kuendeleza kalenda ya elimu nchini. Emmanuel To.
Mtazamaji, hebu tafakari haya. Unapoteza ajira yako ukiwa ughaibuni na baadaye unaugua, ila kwa bahati mbaya unatibiwa visivyo. Hayo ndiyo masaibu anayopitia Mary Muthoni aliyekuwa akifanya kazi nchini Bahrain, ila sasa hana mbele wala nyuma, huku afya yake ikiendelea kudorora. Familia yake kutoka eneo la Karatina kule kaunti ya Nyeri sasa inatarajia kwamba milango itamfungukia mpendwa wao aweze kurejea nchini japo hana vyeti vya usafiri baada ya afisi ya wakala waliyemwajiri kufungwa.
Kijijini Kehuru, eneo la Karatina, kaunti ya Nyeri, kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, familia hii imekuwa na wasiwasi kufuatia hali ngumu anayopitia mpendwa wao aliyeelekea nchini Bahrain, Mashariki ya Kati, mwaka jana kutafuta riziki. Masaibu ya Muthoni hata hivyo yalianza alipougua nchini humo na kwa bahati mbaya akatibiwa visivyo, anavyoeleza mamake.
Ikifika mwezi wa 7 hivi wa 8 na wa 9, tukaanza kukosa hata kitu kidogo. Nikampigia simu nikamuuliza ni nini, akaniambia sasa nimeanza kugojeka na nataka kuja huko. Nikamuuliza ni nini, akaniambia ako na blood pressure.
Juhudi za kutafuta matibabu bora hazijafua dafu, huku mwili wa mama huyo watoto wawili ukisemekana kuendelea kufura. Kutia msumari moto kwenye kidonda, Muthoni ambaye amekuwa tegemeo la familia hii amepoteza ajira yake, huku afisi za wakala aliyemwajiri zikifungwa. Hana cheti cha usafiri. Jamaa zake wanayo matamanio kwa mpendwa wao kurejea nyumbani.
Huko ako ofisi zilifungwa, akitaka msaada wa pasipoti zake ama visa zake hawezi pata juu ofisi zilifungwa.
Na kijana wake ako form 1, alikuwa hapa, tukaongea na yeye. Mtoto akisikia ati mama anataka kujiua akalia sana. Saa hii sijui ako wapi, ameenda jana na amelala bila hakurudi, sijui ako wapi. Ameshtuka kusikia mamake anataka kuaga.
Hii inajiri wakati ambapo idadi kubwa ya watu wamepoteza ajira zao kufuatia mlipuko wa virusi vya korona duniani. Hata hivyo, kwa jamaa hawa ni kuwa mpendwa wao atarejea akiwa salama, manake hali ni bora kuliko mali. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.